Luludiva ni miongoni mwa wasanii ambao wanatokea katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Of course, ameachia track mbili ambazo bado zinafanya vizuri kitaa, ambako watu wana request ngoma katika baadhi ya media. So fahamu ya kwamba Luludiva kwa mwaka 2017 mipango yake imekaa kwa ajili ya kuachia ngoma tu na wala hatahusika na masuala ya video vixen.
Na project nyingi sana ambazo nimezifanya studio tofauti tofauti. Kwa hiyo mipango yangu ni kwamba ni kuangalia ni ngoma gani ambayo inaendana na hii ambayo nimeitoa au zaidi ya hii, na kuangalia pia comments za mashabiki zangu wanataka kitu cha design gani, kwa sababu mimi niko ready kwa ajili yao.
Uko tayari kwa ajili yao? Hasa kama tayari mbona umesema uigize tena movie na unafanya music?
Yes. Yeah, niko tayari kwenye upande wa muziki kwa sababu mimi niko kwenye muziki kwa sasa hivi. Movie, sijui nini hivyo vitu sifanyi. Nimeconcentrate katika muziki wangu. Yeah, nijue muziki wangu unahitaji nini, natakiwa nifanye nini kwa ajili ya muziki wangu. But no.
Movie za kibongo hazilipi nini?
Kwa upande wangu ulikuwa unanilipa kwa sababu nategemea jinsi ambavyo unafanya. Lakini ni kitu kizuri zaidi ukiangalia na career yako inaongea nini. Kwa hiyo mimi career yangu ilikuwa ni muziki.
Ninaamini ya kwamba unakumbuka kuhusu lile sakata la madawa kulevya. Of course katika ile listi Luludiva alikuwepo pia na alitajwa. Sasa leo anaweka wazi kuhusu lile sakata la madawa kulevya.
Kilichotokea ni kwamba niwaambie tu kwamba samahani kwamba wamekuwa disappoint, lakini mimi mwenyewe hasihusiki na wala hivyo, lakini swala lenyewe liko kisheria. Ila wajue tu kwamba mimi sasa hivi sina kesi yoyote mahakamani wala polisi.
Okay.
Asante sana kwa wanangote ambao mnazidi kutazama Channel 10, na hii hapa ni VMix 2017, ni kibabe zaidi au vipi? Asante sana pia kwa bidada Naslike, asante sana kwa mtu mzima DVJ Boy Sela Mzea, umegonga ngoma kali kinoma noma. Asante sana pia kwa mtu mzima Brana Radium. Kumbuka pia usisahau kunikamata kupitia mitandao ya kijamii kupitia Facebook, andika Mwaka The Boy, yani MWAKA una nafasi Z una nafasi BWOY, na kupitia Instagram andika Mwaka The Boy. VMix kibabe zaidi.